جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا اللهم نجنا من عذاب النار. Ndugu katika iman, popote mlipo mnavyotutazama katika programu hii, la umuhimu zaidi ambalo leo tutalizungumzia insha Allah taala, tutazungumzia fadhlu taallumi alquran, ubora na fadhila ya kujifundisha Quran. Quran ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho kimeteremshwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa lengo na shabaha ya kuweza kuwaongoza wanadamu wote. Kwa hivyo basi ni kitabu ambacho kinahitaji kisomwe na kiweze kufahamika ili kiweze kufuatwa. Mtume alayhi salatu wassalam katika nasaih au katika nasaha ambazo ameweza kuzitoa kuhusiana na umuhimu wa kuweza kuisoma Qur'ani ni nyingi sana. Miongoni mwazo ni hadithi hizi ambazo tutazisoma, ambazo Mtume alayhi salatu wassalam ameweza kuwaasa umma wake na kuwanasihi umma wake waweze kushikamana nazo. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya sahaba mtukufu Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Anasema Uthman radhiyallahu anhu ya kwamba amesema Mtume, Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, khairukum, mbora wenu nyinyi, man taallama alqur'ana, ni yule aliyejifundisha Qur'ani, wa'allamahu, alafu akamfundisha mtu mwingine. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii ndugu katika imani ni miongoni mwa hadithi muhimu ambazo mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ameweza kutupa nasaha ili tuweze kuzingatia yale ambayo yamo ndani. Ibn Uthaymeen, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema makusudiwa ya taallumu alqur'ani, anasema almurad bi taallumi alqur'ani taallumu al-lafdhi wal-ma'nawi, ni kuisoma Qur'ani kimatamshi, vile vile kuisoma Qur'ani kimaana. Bimaana uisome Qur'ani matamshi yake na ufundishe mtu mwingine Qur'ani matamshi yake, alafu ujifundishe Qur'ani maana yake, alafu ufundishe mtu mwingine maana yake. Na Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii asema mbora wenu Man taallama alqur'ana, ni yule ambaye amejifunza Qur'ani kimatamshi, matamshi yake amefahamu vizuri na akafundisha mtu mwingine matamshi yale, kisha akajifundisha Qur'ani kwa maana yake, alafu akamfundisha mtu mwingine maana yake. Huyu ndiye bora wetu miongoni mwa watu wote. Vile vile katika hadithi ambayo amepokea Abu Umama anasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani ziwe juu yake, yaqul, akisema, iqra'u alqur'ana, isomeni Qur'an, fa innahu, hakika hiyo Qur'ani, yati yauma alqiyamati, itakuja siku ya kiyama, shafi'an li ashabihi, ya kwamba Qur'ani itakuja siku ya kiyama kumwombea yule ambaye alikuwa akisoma Qur'ani. Nafasi kama hizi ambazo ziko wazi za kufaulu katika dunia na akhira, Mtume alayhi salatu wassalam, ndugu katika iman, amezieleza hata kabla hajaondoka katika ulimwengu. Hii ni changamoto kwa Waislamu wote popote walipo, wafahamu kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah ambacho kinatakikana kisomwe kila wakati ili watu waweze kupata falaha katika dunia na akhira. Ndugu zangu katika imani mnaonitazama popote mlipo, hizi hadithi mbili, hadithi ya kwanza na hadithi ya pili, ni miongoni mwa hadithi ambazo Mtume alayhi salatu wassalam anawaamrisha umma wake waweze kuwa na iltizam na kushikamana na Qur'ani tukufu. Vile vile ndugu zangu katika iman, katika liqa hii ya leo tungependa vile vile tuweze kuzungumzia madhara yale ambayo yanapatikana kwa yule mtu ambaye huwa anaipuza Qur'an, haisomi Qur'an. Pengine kuna watu ambao wameshughulika zaidi na kusoma magazeti, kusoma storybooks, vitabu vya hadithi na vitu vingine, na wakaacha kabisa Qur'ani tukufu ambacho ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndio katiba ya Muislamu ya kuweza kumpatia mfumo wa kufahamu dini yake hapa duniani na vile vile kesho akhera. Na haya yameshaelezwa na Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba ni makosa ya kwamba Muislamu anatakana ala lakal awe ni dabi yake na ni kawaida yake kuisoma Qur'an. Asema Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharib. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, hakika yule ambaye hamna mwenye kifuani mwake, hamna ndani ya kifua chake chochote kutokamana na Qur'ani, ni kama nyumba ambayo ndani haina chochote. Ukitazama nyumba ambayo ndani iko na kila kitu, iko na viti, iko na kitanda, iko na meza, ni tofauti na nyumba ambayo ndani yake haina kitu. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam akafananisha ya kwamba yule ambaye anaisoma Qur'an, yule ambaye haisomi Qur'an wala mwenye kifuani mwake hamna chochote, kalbaiti alkharib, ni kama nyumba ambayo imetolewa kila kitu. Bimaana mtu huyu anakuwa ni kama gofu ambaye hana chochote ndani ya moyo wake. Na kusema kweli, ndugu zangu katika imani mnaonitazama kwa hivi sasa, ni kwamba Qur'ani ina umuhimu mkubwa ya Waislamu waweze kuizingatia na kuitumia. Kwa hivyo hapa, ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha nini? Hadithi hii inatufundisha ya kwamba Muislamu popote alipo afahamu kwamba ili awe na kitu ambacho kitaweza kumhifadhi yeye na balaa, kumhifadhi yeye na mitihani, kumhifadhi yeye na misukosuko ya dunia hii na hata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si chengine bali ni Qur'an tukufu, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza sifa tofauti tofauti au kazi tofauti tofauti ambazo Qur'an tukufu imeletewa nazo. Akasema miongoni mwa wadhifa wa Qur'ani, miongoni mwa shughuli kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameiteremshia hii Qur'ani ni kwamba inaongoza. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia ambayo ni bora zaidi. Mwenyezi Mungu akasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, huongoza kila anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa katika kifuani mwa Muislamu Katika moyo wa Muislamu hamna chochote miongoni mwa Qur'ani, basi mtu huyu ni rahisi sana kuchukuliwa na mawimbi ya fitna. Mtu huyu ni rahisi sana kupotea. Fitna yoyote inayokuja mbeleni mwake, kushotoni mwake, kuliani mwake, ni rahisi mtu huyu kuweza kuchukuliwa na mawimbi yale. Vile vile kuna mafunzo au kuna adabu ambazo Muislamu anatakikana azizingatie kabla hajaisoma Qur'an. Miongoni mwa adabu zile ambazo Muislamu anatakikana aweze kuzizingatia, an yatluwahu ala taharati, kwamba Muislamu aisome Qur'ani akiwa yuko katika tahara. Aisome Muislamu Qur'ani akiwa katika hali ya tahara. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba alikuwa akisoma Qur'ani akiwa nadhifu, akiwa tahara kabisa. Miongoni mwa adabu ambazo Muislamu anatakikana azizingatie wakati anapoisoma Qur'ani, vile vile atasawuq, kabla hajaingia kuisoma Qur'ani aweze kupiga mswaki. Hizi ni katika adabu ambazo Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akizihimiza, na yeye mwenyewe Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akizifanya. Mtume alayhi salatu wassalam amesema, inna afwahakum, hakika vinywa vyenu, hakika midomo yenu, turuqun lilqur'an, ni njia ambazo Qur'ani huwa inapitia. Kwa hivyo akasema Mtume alayhi salatu wassalam, fatayibuha bisiwaki, ikiwa vinywa vyenu ni njia ambayo Qur'an hupita, basi nadhifisheni vinywa vyenu kwa kupiga mswaki. Hizi ni baadhi ya adabu ambazo Muislamu anatakikana aweze kuzizingatia kabla hajaanza kusoma Qur'an. Vile vile miongoni mwa adabu ambazo Muislamu anatakikana azizingatie ni kwamba an yakuna hadha alqari, awe huyu mwenye kuisoma Qur'ani tukufu aweze kuwa na tahara, aweze kuwa na ikhlas, atakase nia yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aweze kuitakasa nia yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mtume alayhi salatu wassalam amesema, innamal a'malu, katika hadithi sahih, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika amali zote hulipwa kwa nia, na hakika kila mmoja mwanadamu analo alilonuia. Kisha miongoni mwa aya ambazo zimekuja kuweza kueleza na kusisitiza umuhimu wa adabu katika kusoma Qur'an tukufu, ikataja ikhlasi, ni aya inayosema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa Mayahudi, Manasara na Waislamu ila wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mukhlisina lahu ddin, hali ya kuitakasa, kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dini. Kwa hivyo umuman, ikhwatul muslimun, ndugu zangu ambao mnanitazama kwa hivi sasa, ni kwamba dini ya Kiislamu imetuhimiza sana sisi kuweza kuisoma Qur'ani na kuweza vile vile kuisomesha au kuwasomesha watoto wetu. Vile vile kama tunavyofahamu ndugu katika imani kwamba ulimwengu huu wa leo umeharibika sana kulingamana na mazingara ambao watoto wetu wamo. Kwa hivyo watoto wanatakikana wawekewe Qur'an na waweze kuidumisha kuisoma Qur'an ili kuweza kuepukana na vitu kama hivi. Kwa hivyo insha Allah Taala, kwa haya ambayo tumeweza kuyazungumza katika liqaa hii kuhusiana na umuhimu wa kuisoma Qur'ani na masharti yake, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia tuwe ni watu wenye kuisoma Qur'ani na kuweza kuizingatia na kuweza kuitumia. Wa sallallahu ala khair khalqi Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.